Mpendwa mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika dakika moja ya neno la uzima, na siku ya leo tutaangalia Kolosai 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Biblia inasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu ya kwamba tuwe tunamwomba Mungu kila siku tuvuliwe ule utu wa kale. Unahitaji kufika mahali ufanye maamuzi ya kuachana na mambo ya nyuma. Biblia inaniambia mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Sasa anaposema msiambiane uongo, omba Mungu akuvike utu mpya na ufahamu wa kimungu ambao unafanana na ule wa Mungu. Ukivikwa ufahamu wa kimungu unaofanana na wa Mungu, utaenenda kama Mungu anavyotaka, utaongea kama Mungu anavyotaka, utatenda kama Mungu anavyotaka. Na ukifanya hivyo vitu vyote, maisha yako yatabadilika, yatakuwa ni maisha bora kabisa. Mungu akubariki sana mpendwa mtu wa Mungu, uwe na wakati mwema.